Amen. Karibu, karibu, karibu. Mpelekeni mahali atasimama. Karibu mama, ni wewe sasa, ni time yako. Mko wapi wa mama? Na wewe sasa ufanye kazi ya Bwana chini ya nyuma ya mtumishi wa Bwana. Usiwe mama wa kukasirika. Tutakuweka mafuta leo, lakini ukifika nyumbani mafuta haifanyangi mtu asahau kupika ugali. Mafuta haiwezi kusahau mtu, hata haiwezi kukuambia mzee hata mimi niko na mafuta. Mafuta tukifika nyumbani tunakuwa bibi ya mtu, tunafanya kazi kama mke wa mtu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaombea mama anapoingia kwenye ofisi ya Reverend ya kwamba mafuta ile itakuja juu yake. Bwana umbariki na familia yao yote na watu wale wote watakamsikiza, umpe hekima, busara na maarifa. Na mimi namuombea baraka tunapompokea kutoka kwa watu wao na kutoka kwa wachungaji, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Welcome to the altar of God in Jesus name. Asante, tumpigie makofi. Thank you, thank you, thank you. Karibu, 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 karibu. Mavazi tutachukua baadaye, muonyeshe mahali tutaweka. Wachungaji, ni siku ya furaha, hakuna mtu amekufa. So tuna expect mfurahi, si ndio? Kwa hivyo Mungu abariki. Sasa akirudi kuwaweka mafuta, atakuwa amewekwa mafuta inafaa. Rudini njia hiyo, msirudi hiyo, mrudi njia hii. Asante sana, you are the crown of this man of God. God bless you very much. Go and excel. Amen, amen. Asante sana. Tunashukuru Bwana. Simama nyuma ya mtu huyo hapo hapo hivyo. Asante. Tuwapigie makofi wanapofika hapa kwenye madhabahu hii ya Bwana. Asante sana Askofu wa Ng'ombe. Nitakuita baadaye nikiwaombea. Sasa tunataka tuanze process ya kukufanya askofu ambaye tayari tumefanya ile inahusu watu, na sasa tumekuja hapa kukufanya ile inahusu madhabahu ya Bwana, na tunakuomba ya kwamba madhabahu ya Bwana uiheshimu vile umekuwa ukiogopa ukisimama hapa, hata kama ni wewe umejenga, uendelee kuogopa hivyo. Uheshimu watu hawa, uwashikanishe harusi, wale wanakufa unawazika kwa heshima, wale wagonjwa unawaangalia kama vile umekuwa ukifanya, ili kazi hii yako isiwe na mtu atailaumu. Na kwa hivyo baada ya kukupokea, tunataka kuapisha mke wako ya kwamba hakuna siku utakosa kuingia kanisani akiwa ameonana na wewe nyumbani kwa maneno mengi na pengine matusi. Mama, utaapa ya kwamba kazi ya mtumishi wa Bwana hakuna siku utaingilia. Tunakupatia vow uweze kuisoma na tuweze kusikia. Now the wife of Bishop Benson Kamau, Jocelyn Mugure, anaenda kutusomea vow yake.
I, Jocelyn Mugure, wife to Benson Gathongo Kamau, solemnly and humbly and in all humbleness, do on this 21st day of June this year 2024, declare that I shall never in my life be a hindrance to God's work that the Lord has entrusted to his servant, my husband. I commit this before God, before his servants, and before the multitude. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Amen. Kwa hivyo hakuna wakati tutakosa Askofu Benson kwa madhabahu, tuseme ni ka problem kadogo kalitokea asubuhi na mama, ndio tumeapa hivyo. Na kwa hivyo ningependa mama atujulishe watoto wao tuweze kuwaona. Mko na watoto? Haya, tuwajulishe watoto hawa siku hii kubwa yenu. Yule anaangalia watoto, tuletee watoto sasa tuwaone, na mama aweze kuwajulisha sisi. Let's appreciate, let's appreciate, let's appreciate.
Kale kampya ndio hako kanakuja. Wewe kapeleke pole pole, ukikaangusha itakuwa news. Asante sana. Tunashukuru, kalete hapa karibu. Thank you, a good family kuja pande hii. Sasa mama, utatutangulisha utuambie first born, second born, third born na tutashukuru.
Tuko na Opa Waithera Gathungu. Kuna